Naam, hii ni Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 11 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, wakimbizi wa Kinyarwanda waandamana kutaka jeshi la Burundi kuondoka. Mwenga, wazalendo watoa onyo kali kwa serikali. Foka Mike aingilia kati na kutoa ufafanuzi. Ituri, raia walalamika kunyanyaswa na wanajeshi wa FARDC. Na mkumbuka pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine yote ambayo kunazidi kurindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Amka na Baraka1 TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwa DRC, ndani ya tarafa ya Fizi, kitongoji cha Minembwe, wakimbizi wa Kinyarwanda wanaojiita Wanyamulenge waandamana kutaka jeshi la Burundi kuondoka. Mapema hiyo tarehe 4 mwezi wa 11 2025, kina mama, wavulana pamoja na vijana ndani ya kitongoji cha Minembwe jimboni Kivu ya Kusini tarafani Fizi wameonekana kuandamana huku wakiimba nyimbo za kutaka usaidizi kutoka kwa jamii ya kitaifa pamoja na jamii ya kimataifa. Maandamano hayo wanasema hawataki jeshi la Burundi katika hayo maeneo maana linawatendea vibaya. Hiyo sio mara ya kwanza kwa watu wa dizaini hiyo kulalamikia jamii ya kimataifa wakitaka usaidizi wa jeshi la Burundi kuweza kuondoka. Je, hili swala lina ukweli gani? Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo imealika jeshi la Burundi kwa ajili ya kupigana na makundi yanayoshikilia silaha ikiwemo Twirwaneho, Red Tabara na FNL za Bapemba pamoja na M23. Maandamano hayo yanasemekana ni maandamano yaliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya kushinikiza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuachana na mpango wake wa kushirikiana na jeshi la Burundi. Na hayo maandamano pia yanasemekana yamepangwa na magaidi wa M23. Upande ambako kuna jeshi la Burundi kuna watu wa jamii hiyo ya Kinyarwanda, lakini hawakuandamana kwa sababu wanaishi vizuri bila kuwa na manyanyaso yoyote. Lakini wale ambao wapo katikati ya Minembwe wanaandamana na ndio ambao wapo katika mikono ya makundi ya Twirwaneho, Red Tabara pamoja na M23.
Tarehe 4 mwezi wa 11 2025 Minembwe pamekuwa maandamano. Kabla sijaenda mbali,
Mu kababaro twese tuzamuke twerekana akababaro gitumye tuba hano. Abantu bose ababaza ni karibu, dukomeze ku murongo twese dutuje, tugenda basaza tujane twese tugaragaza akababaro kacu.
Abana n'abagore, Abarundi basubira iwabo, Twiyemeje amahanga, amahanga dutabare, ntidushaka ko Minembwe na Mikenke iba ko mu Gatumba, Nyabuna mudutabare, mudufungurire amayira, abana baragowe, abamama baragowe, abapapa baragowe, ibintu byarashize, bikurikiranye na Tshisekedi yifatikanyije n'Abarundi. Muri amahanga mudutabare, tabare turagowe, hariho abana 1000 baryamye, bishwe na bwaki.
Kama mumeona hii manifestation ya kukondamne jeshi la Burundi ambalo liko Liko lina protéger Wanyamulenge na kabila zingine kule Mho Plateau. Wanasema hawataki, ni watu wabaya, wanafanya genocide, wanaua watu. Lakini jamani, hiyo ni uongo. Hakuna hata mtu mmoja ambao, hakuna Mnyamulenge mmoja hata mmoja ambao jeshi la Burundi liliwahi kuua. Ila Warundi wanaprotéger Wanyamulenge wenye wako kwa maeneo ya Bijombo, Rurambo, Bibokoboko, hizo eneo zote ziko na amani ambayo ya kupita kiasi, na jeshi la Burundi liko pale. Lakini hii maandamano imefanyiwa eneo ambapo kuna contrôle na Twirwaneho, na kule hakuna jeshi la Burundi pale Minembwe, pale Mikenke. Hizo eneo ziko contrôlé na Twirwaneho. Lakini eneo zenye ziko contrôlé na wa jeshi la Burundi na FARDC, Wanyamulenge hawajafanya maandamano kule. Unasikia hapa? Maandamano yanafanyiwa pale ambapo jeshi la Burundi halipo, FARDC haipo. Kule kwenye wapo wako na amani, wanaenjoy maisha yao yanaendelea. Lakini sasa jamani, kwa nini watu wengi namna hii wanasema tudanganye dunia, Barundi wako wanatuua? Tudanganye, uongo uongo, watu hao ni wapasteri. Hao wote umewaona hiyo mstari hao wababa wote. Wengine wanotable wa pasteri makanisa, wanaimba, wanalia kanisani, wengine wanaongea kwa lugha zile za tofauti, zile za kimungu. Lakini hao wote wanakubali kudanganya dunia eti Burundi kinawaua, na wakati wanajua ndugu zao wako na jeshi la Burundi ambalo linawalindia amani, ambao wana usalama wote kupita kiasi. Masoko yanaemea, activities zote zinaendelea sehemu kwenye kuko jeshi la Burundi. Lakini sehemu kwenye jeshi hilo halipo, hawana amani. Watoto wanakosa chumvi, mafuta, sukari, viatu. Kule kwenye hakuna jeshi la Burundi, Wanyamulenge hawavai viatu. Kwa sababu nani atavileta kule? Hakuna maactivity. Wanatembea miguu bila viatu, yani wanaishi vibaya kweli. Lakini kwa nini wanakondamne jeshi la Burundi? Jeshi la Burundi limekuja kupigana na Red Tabara kusaidia Kongo, mambo ya Kongo ni makubaliano na jeshi la Kongo, na hiyo presence inauzi wao kisiasa, inawauzi, inawasumbua, inakuwa obstacle kubwa sana kwa hao watu Twirwaneho, wa M23, wa jeshi la Rwanda, RDF, Red Tabara, hao watu wote ambao wameunga kitu cha Utusi. Wanasema serikali ya Burundi kwa sababu rais sio Mtusi, basi huyu ni adui wetu. Na wakati wao rais Mtusi jirani wa Rwanda ambao ametuma Red Tabara hawajafanya manifestation, hawajafanya maandamano wakati Red Tabara ilienda kubaua, ilichoma mavilaje yote. Hawajakondamna Red Tabara, hakuna maandamano hata mmoja kukondamna Red Tabara kwenye Mulenge. Lakini watu wanakuja kupiga hiyo Red Tabara kuwasikilizie, na wameonyesha vizuri kweli. Hata leo ninavyozungumza kuna Wanyamulenge ambao wako hizo maeneo wako na amani. Lakini hiyo uongo inatisha, inatia aibu. Tena watu hao wengi ambao umeona wanaandamana kweli hawajui kinachoendelea. Siwezi walaumu kwa sababu hiyo eneo iko control na Twirwaneho ambayo inawaambia wengi hawajui kinachoendelea. Mimi na wewe tunaona kwa sababu hatuko mwa ile box. Hiyo wao hawaoni. Ni kweli tunapofanya mavideo kama haya tunaelimisha watu na waelewa, najua. Kwa sababu na mwa hii video yule mama mwenye alikuwa anasema wengine wanamsaidia. Huyo mama mwenye alikuwa anasema sana, huyo ni shangazi yake na Moise Nyarugabo. Shangazi direct.
Hayo maandamano ambayo yalifanyika huko Minembwe yameweza kutengenezwa na kina Moise Nyarugabo, ikiwemo pia Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na washirika wao RDF kutoka nchini Rwanda. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Minembwe ambako watu wanaandamana, ili kuweza kupata hizi taarifa zote kamili, tafadhali tembelea Mwangaza TV, utakutana na hizo habari za maandamano ya Minembwe. Na moja kwa moja tuingie huko tarafani Mwenga ambako wazalendo watoa onyo kali kwa serikali, huku kiongozi mzalendo wa hayo maeneo Foka Mike naye pia akiingilia kati.
Wazalendo wa maeneo ya Mwenga wamekuwa wakilalamikia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na uongozi wa wazalendo kwa mahitaji mengi ikiwemo kushindwa kuwapa marupurupu na sabuni kwa ajili ya kuwatia nguvu na moyo wapiganaji ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano wanaopigana dhidi ya magaidi wa M23. Wazalendo hao pia wanamtupia lawama Foka Mike kwa kujilimbikizia yeye mwenyewe huku akishindwa kuwajali wazalendo wengine na kufungua kikundi cha wazalendo ambao inasemekana wanatakiwa kwenda kwenye mafunzo ili wale bado wapo kwenye uwanja wa mapigano. Mengi na zaidi, ujumbe huu kutoka maeneo ya Mwenga.
Kinshasa.
Mwezi wa kwanza mpaka leo tuko natesikia kama
Mpaka mwezi wa kwanza mpaka leo hii mzalendo angana teseka,
habakupatie safra, habafe chote, hauiwe nini.
Kuko Maunité za Manyema ziko hapa, Za Kabambare ziko hapa, mu niveau ya Mwenga.
Eh? Ziko hapa.
Basi yote.
Shabunda ziko hapa.
Sabunda iko hapa.
Eh? Hii Mwenga mwenyewe tuko nayo hapa.
Ulitokaka kule Manyema, hauna au kuachia mwanamke kazi Au kumwachiaka kitu huko huku aupate kitu au tuko na shie ba responsable tunasomesha.
Mama Nyema hata 50. Tuko na batoto, tuko na babibi.
Yenye iko rekile, tuko babibi, tuko atunzisha na kukula, tuko na kula me ifo. Sasa huku kukazi kwe tuko bibi naye akuwa anafanya nini?
Hapa anapata kitu.
Anauzia batoto hata chumvi, baba yenu ndio alituma hii chumvi, inaweza saidia.
Sikia. Ile njo kitu kenye tulikuwa naomba mu gouvernement. Hii habari ingelimfikia chef d'état major, imfikie ni même excellence Felix Tshisekedi kusema no, sie tuko najitetea na tuko na mtetea sababu yeye abakie pale ku pouvoir ya kwake. Kama ingelikuwa patriote, parce que tunajua FARDC zamani ilikuwa ishauzishiwa, balikuwa baisha uzishiwa, unasikia?
Baliacha tu vyao.
Mebaliacha kusede mingine mabukavu Bukavu iliingia na maminisio ya gouvernement bakabiacha vile, maana yake balikuwa na mission fulani.
Mpaka na minisio kubeba vyote.
Sisi patriote anajitoa concernant kuangalia koma anaweza tetea milima ya kwabo, sababu Mnyarwanda akiingia, M23 akiingia mu milima ya kwetu anatusumbua. Et c'est pourquoi haiwezekani. Bon, kama gouvernement itaona si hatuna kitu, bange tulanse banatuambia mapema concernant tufanye nini. Hii axe kwanza hii ya Mwenga Shabunda ifanye nini, ijirudilie, kila mtu ajirudilie kumakwabo, kila mtu afungie kwabo, tuone bakitupita wanapita kama batapita bo tunawakilia pale, parce que sioni récompense mwa kubasoda. Basoda bengi banakuwa nalalamika, basoda bengi banakuwa nalia mena au juste tutaishi hivi mpaka bama miezi 5 6 mwaka hivi naanza enea hata sanfra juu na mtu akikuwa mkazi anasema naenda kukazi kuna kwaka salaire bo beko na makazi eske Kinshasa ma Kinshasa kwenye beko makazi kwenye abapokei
Biko pokea.
Yuko apokea kila mtu yuko apokea na iko tu analala munyumba bien, anafaa kila kitu bien
Pokea.
Nishi tunayua
Na maFARDC biko apokea na tena ndio banakamata malukamba ya barabara
yambala
ya mubarabara
biko kula pia franga ate kama ndio kukua yenu hivi.
Mu manani yenu shie tuko ba matricule, me tunaweza kuwa kwa gisi tuko natumika na volonté, tunaweza kuwa ba NI.
Ndi
Me ni muko munaangalia aba ba NI, tubaangalilie nayo hii Tubaangalilie nabo hii sabuni ibasaidie, paske tukwatumika na depuis tulifungiaka hii njia mpaka saa hii adui haya ongezaka hata 2 mètres mukuingia mumwenga haya pimaka na hata pimaka.
hata kadogo basi. Adui ya tobola mkuingia hata mumwenga hakuna.
Me ile kazi tuko tunaifanya bénévolement.
Sawa, tunasikia, tunajua mimbo yako itafika. Sasa kwa mwisho, mnaona kama bakutujibu, kama bakuturécompenser, na sie tufanye nini?
Tutagombanisha tu kwa kwetu, hatutaacha kwetu vile hata watuojibie. Me tunaangalia sasa kila wamama anza kugombanishia kwao. Ule mwenye tuko asema anapokea kile mabitu banatumaka anapanda kwao kwenye kunosika na badui juu kule kwao adui anayala sana.
Na
Na tukimuona ngambo ya huko na
Anayala kule.
anapanda kule kwao.
sisi tunamkimbiza anapanda kwao. Umbali mbali ya vile msisikie tena mbaya juu hatuna vitu kwa amu. Yenye mnatumainia sana.
Tushachoka sana na malalamiko.
Baada ya kuweza kuzungumza na viongozi kadhaa wa wazalendo, hatimaye pia tulipata nafasi ya kuzungumza na kiongozi Foka Mike ambaye ni mbunge wa taifa, mbunge wa jimbo aliyejitolea kupigana na magaidi wa M23 baada tu ya makundi hayo kujaribu kuingia jimboni Kivu ya Kusini na kuchukua maeneo kadha wa kadha. Foka Mike aliingia porini na kuunda jeshi na hivyo kasimama kwa ajili ya kupigania taifa. Alikuwa na haya ya kuzungumza wakati anazungumza na Baraka1 TV.
Jambo.
Unaongea na Rajabu Baraka1 TV kutoka Uvira. Ni kwamba bazalendo bamoya bamwenga biko na nalilia kwamba habapati chakula na mahitaji mengine, na we kama vile Foka Mike ndio unasimamia ile axe
Haiko uga FARDC zenyu nasimamia maaksi haiko mimi.
ya na ni kote bazalendo.
Bazalendo tulipewa ujukumu ya ku manyumba hizi siku habana nani. Ba désordonné bale venye ba respecter ma droit humanitaire international na ile mapillage manani hawatu pour le moment bali tuona wapatie mabunduki wanaanza kwa babandi.
Na swali lingine wanasema ke koma utaanza kuitisha formation saizi na biko ku front. Eske inawezekana kuitisha na formation?
Mon frère, ile aiangalie journaliste ile. Tuko kufro wapi? Wale wote biko nakwambia kuna maisha. Tuko na access ya 2500. Wote mwenye kuna 50 militaire kuna pana ordre gani? Nani mwanapanisha? Mimi naweza panisha nani? Naweza panisha centre. Centre ifo chakula, ifo tenue, ifo nini? Ifo dawa. Sasa utakamata civil unamtupia tu bunduki tu. Haufanya recyclage, haufanya kitu.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa. Hii ni Baraka1 TV. Usikose kulike, kushare pamoja na kucomment. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Aeba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobi Ondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letisha, da Ash, da Iron, ukiwa unasikiza Baraka1 TV ya Kisi Kandeke ya Simu Baguma, Samuela Sokolo Aiba, Mashaka Ayamba, Asani Ramadhan. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Mwenga, tuingie mkoani Ituri ambako raia walalamika manyanyaso kutoka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Tarafani Irumu mkoani Ituri ndani ya utawala wa Walese Vonkutu kijiji cha Ndimo ambako wananchi wanalalamika manyanyaso kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wameweka kamba katika hayo maeneo. Wanasema maneno yafuatayo: wanapotoka mashambani na mizigo yao ya mazao ya kakao, wanalazimishwa kulipwa pesa 50,000, franga 50,000 ama 100,000, franga 100,000 kwa kila mzigo. Na ikiwa huna pesa hizo, basi unanyanyasika na unaweza hata kutishiwa kuuawa endapo hutatoa pesa hizo. Raia hao wa maeneo wanaitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuwaingilia kati na kuondoa vizuizi ambavyo vimewekwa na wanajeshi hao, maana wanateseka na wanahitaji msaada kutoka serikalini. Licha ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujaribu kuwapa mafunzo wanajeshi wake katika mikoa mbalimbali na kuwafundisha namna ya kuishi na wananchi, lakini bado baadhi ya vikosi vya FARDC na wazalendo wamekuwa ni watukutu na kushindwa kutii serikali, pia kushindwa kuwatii viongozi wao katika vikosi vyao. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka huko maeneo ya Ituri ndani ya sekta ya Irumu, utawala wa Walese Vonkutu kijijini Ndimo.
Jambo jambo, Baraka1 TV. Wananchi wanalalamika huku ku provinsi ya Ituri, tuko napatikana huku provinsi ya Ituri ku kusheferi ku territoire ya Irumu, kusheferi ya Walese Vonkutu, principalement Ndimo. Na mimi sikukuwa napenda kutaja jina yangu, sitaitaja, ila unajua dunia ina mambo mingi. Huku Ndimo, huku nafasi ambayo tunakuwa huku, kuna wanajeshi ambao wanakuwa wananyanyasa raia, wako wanakula pesa Wako wanaomba makuta kwa raia, wakati raia iko wanaenda kwa pori, wakati ya kutoka unatoka na saki yako, kama ulikata kakao ya kwako ushamba mbele upite hii na mzigo, wanakuomba 50,000 francs au 100,000 francs. Na hizo makuta tuko nakosa, ni serikali ndio iliwatuma au tunakosa kama iko namna gani? Na hiyo pesa ukikataa kuileta wanakufaa menace de mort. Wanapenda wakupige masasi kwa sababu ulikataa kuleta hiyo pesa. Kwa sababu ila raia inaomba usaidizi kwa viongozi vya serikali waone kama watawasaidia namna gani. Hiyo pesa tujui kama ziko zinaenda wapi. Yo raia inalia, inaomba usaidizi kwa serikali, wasaidie wakuu viongozi, wasaidie population huku. Population inateseka sana. Hiyo ndio. Tunaomba usaidizi kabisa. Wanajeshi wanatesa raia huku. Wanajeshi wa FARDC. Hiyo video nilituma ili habari mpashe habari ifikie viongozi, viongozi waone kama wanatusaidia namna gani. Raia wako wanateswa huku sana.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ili kuweza kupata taarifa hii ya huko Ituri na kuona jinsi watu wanavyokuwa wakinyanyaswa, tafadhali tembelea Mwangaza TV na utakutana na hiyo description hapo chini. Ingia kwenye description, kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kuona hali jinsi ilivyokuwa ikiendelea huko maeneo ya Ituri. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye nakuletea haya matangazo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.